Na asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha leo tunapozungumza kuhusiana na elimu ya msichana. Wageni wangu wakiwa tuko nao hapa leo, niko katikati ya kina dada ambao wanasema kwamba msichana lazima apate elimu yake. Basi katika sehemu hii ningependa tupate taarifa kuhusiana na warsha ambayo iliandaliwa na shirika la FAWE Kenya, ambapo vilevile walikuwa wanazungumza na mashirika yanayotetea haki za masomo ya wasichana na mambo yalikuwa kama yafuatavyo.
Then you come and speak on behalf of FAWE. Then the person will present their views and their issues. So that is how .org. It takes you to that dashboard that has much of the gender data statistics and it's tracking progress to the countries and say, country chapters, I send
If you look at the history of girls' education in Turkana, Turkana has been one of the counties where we have low access of education in terms of girls. Because you see that when you compare girls to boys, boys are the ones that are mostly enrolled, retained in schools as compared to girls. And that's why today this workshop is geared towards the fact that we have to use the existing data that shows that education for girls in counties like maybe Turkana is low. So we're using, or we want to use that data for advocacy in girls' education.
Remember, when girls are educated, then it means women are educated, and when they are educated, they are empowered, they are able to take part in decision-making in society.
We want to get to every girl as much as possible, and we want to be able to use data to be able to bring out more about the issues and barriers and solutions that can help the girl, the women and the youth, as it were, everyone. Because we know in Africa the youth are our promise, they are our problem, and they are our potential.
As an organization that is focusing on girls' education and women empowerment, we're also looking forward to ensuring that as much as these girls are able to access education, issues that are affecting them should be addressed so that they can be able to be retained in school and continue with their studies. But when we talk about continuation with studies, we realize that through the data that has already been gathered, when girls continue with their studies, especially primary to secondary, their numbers continue to lower.
Haya basi, sehemu ya pili ningependa dada Jacqueline Mshingo, popote pale ulipo, basi tuelezee kwamba wewe ungependa kuona jamii aina gani ambayo inaondokana na mila ambazo zimekuwa zikimkandamiza ama zikimuonyesha ama zikimdunisha msichana kuonekana kwamba yeye ni chombo cha ngono.
Jambo la kwanza, napenda sana watoto wa kike, nikianzia mie nimelea mtoto wa kike na sijamlea na mila na desturi zetu ambazo tumelelewa nazo. Nimemlea jinsi ninavyotakikana kumlea na mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtoto wa kike unapomlea, ikiwa kwamba utamwonyesha ya kwamba jambo la muhimu ni akikua aolewe, ama anaweza kupata tu hela kwa kupitia labda kwa mwanamume na mambo kama hayo. Mtoto wa kike kwanza lazima uhakikishe umempa masomo ambayo yatamwelekeza katika maisha yake. Nikitoa mfano wa binti yangu, nilimpeleka shule akiwa mdogo, chekechea, akasoma, akamaliza, akaingia shule ya msingi, akasoma, akamaliza, nikampeleka shule ya upili, na ni mtoto mmoja, si ati kwamba kuna mwingine, yaani ni yai likianguka la pasuka. Lakini nikamwambia, mwanangu, nataka kukuhami. Ndiposa mwanamume anapokukaribia akitaka kutoa posa, si ati akuchezee, ajue ya kwamba hata wewe umesimama imara kama yeye tu jinsi alivyo. Tusiwe tunategemea usiwe unategemea mwanamume kiasi cha kwamba hata akiamua kukusukuma na kusukuma tu anakuingiza katika shimo kwa sababu huna namna. Kwa hivyo alipomaliza shule ya upili nikampeleka chuo kikuu akafanya shahada ya kwanza.
Alipomaliza shahada ya kwanza akaniambia, mama, nimesoma nimechoka. Hata kabla afanye shahada ya kwanza nikampeleka Uganda kidato cha 5 na cha 6. Mwanangu akaniambia, mama, kwani wanitupa kichakani? Uganda ni wapi huko mamangu? Nikamwambia, mwanangu, nataka kukuhami, uwe na silaha. Wakati utakapoolewa unaweza ukajisimamia. Akaniambia, sawa mwanangu. Haya, ndio sawa mamangu. Ndio huyo akaenda. Kasoma kidato cha 5 na cha 6, karudi Kenya. Aliporudi Kenya nikamwambia, mwanangu, hujamaliza na kupeleka chuo kikuu. Nikampeleka chuo kikuu cha USIU. Akasoma akamaliza. Akaniambia, mama, sasa mimi nimefika mwisho. Nikamwambia, mwanangu, hujafika mwisho. Nataka uende ufanye shahada ya uzamili. Akaniambia, mama, masters tena, kwani mtu anasoma mpaka azeeke? Kamwambia, mwanangu, si ati mpaka uzeeke. Unasoma ili ujihami. Utakapoolewa mwanamume asikufanye kama ni wewe ni kama chombo, wapelekwa hivyo wapelekwa hivi. Akaniambia, sawa mamangu, lakini hii shahada na kusomea wewe mama. Nikamwambia, nisomea mimi? Sawa basi nisomee mimi, alafu niletee stakabadhi zote. Haya, nikampeleka chuo kikuu cha Nairobi kwenda kufanya shahada ya uzamili. Alipomaliza akaniambia, mama, usiniambie sasa naenda kufanya ya uzamifu. Nikamwambia, ya uzamifu kwa hiari yako. Hii ya uzamili umemaliza, umeletea stakabadhi.
PhD.
Nashukuru mwanangu, angalau sasa ukisimama, utakapopata mwanamume mtaelewana. Si nini zamani jinsi wanaume walikuwa wanatupeleka sisi. Unapelekwa vile anavyotaka yeye, kwa sababu unamtegemea kwa kila jambo, huna lolote mwenyewe, uko tu pale. Lakini sasa amejihami, Mungu akamsaidia akapata kazi na shirika tajika KRA. Hivi sasa anaishi peke yake, anajitegemea peke yake, anafanya uamuzi wake mwenyewe, hamna yeyote wa kumwambia oh, ah, ah. Yeye sasa maisha yake ni maisha yake. Akitaka kunipa hela mie mamake sawa, akiwa hajisikii kunipa pia ni sawa, lakini yuko vizuri, anajitegemea. Kwa hivyo atakapopata mume, weka shilingi 5 na mimi niweke shilingi 5, tuendeleze maisha yetu.
Naam.
Kwa hivyo huo ndio mtazamo mimi naomba wale ambao bado wanafuata tamaduni za zamani waachane na hizo tamaduni za zamani, ati mtoto wa kike jikoni, mtoto wa kike kuolewa, mtoto wa kike hizo tamaduni zilipitwa na wakati.
Asante.
Mtoto wa kike anastahili kujisimamia, kama hawa ambao wako studioni, kuna daktari, kuna sijui nani, kila mmoja amesoma.
Ndio.
Kwa hivyo watoto wa kike wanastahili kuchukua mwelekeo huo, lakini si mambo ya zamani ati ukishazaliwa sijui wafanywa nini, wawekewa sijui mwanamume gani tena, basi ni jizee.
Asante.
Si hata wawekewa kijana, jizee lilopitwa na wakati miaka 70 ndio aenda olewa. Haya tena waolewa mke wangapi? Hata sijui ni wa 10 ama ni wangapi. Huko mbele. Hata maisha gani?
Mwalimu Shingo. Ndio, Mwalimu Shingo.
Paruanja.
Mwalimu Shingo unachangamsha kikao kweli, asante sana. Kwa njia ya SMS Doris Ngonga anasema kwamba juhudi za mashirika yasiyo ya serikali pamoja na serikali za kusaidia watoto wasichana katika masomo yao zinaonekana kufua dafu, kwani tunaona mabadiliko, lakini kuna mengi ya kufanya, sana sana afya ya kiakili ya wale waliorudi shule baada ya kupata watoto. Doris, asante sana Doris Ngonga. Yeye pia yofanya FAWE Kenya, asante sana. Kuna huyu bwana anasema kutoka West Pokot. Kuna mtu hapa. Mama ndiye analeta ukeketaji wa watoto, na ile muhimu ni kupata mwenye anafanya kukeketa. Ameandika jinsi mnavyomzungumza. Mama ndiye analeta ukeketaji. Anaitwa Pirotwo kutoka West Pokot. Pirotwo ni jina la Kipokot. Pokot. Yeah. SMS nyingine acha niangalie hapo, acha niangalie. Aha. Haya. Zinaendelea kuja, zinaendelea kuja. Asanteni sana KTN kwa kuleta kipindi hicho ambacho kinatupatia mwangaza mzuri. Asante, hujataja jina lako. KTN, nadhani hiki kipindi kinaweza kikasambazwa zaidi hadi katika Radio Maisha, na vile vile hoja hizi Ziandikwe kwenye gazeti la The Standard. Asante. Huyo hajataja jina lake, lakini ukweli ni kwamba hizo juhudi zipo, manake we are a converged newsroom, na sasa hivi tunaenda hadi digital, kuna podcast, tuko na newspaper in education. Kwa hivyo hao wote ambao wako hapa, haya masuala tunayozungumzia, basi mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunayapata vizuri kabisa kwa njia iliyopangika. Haya, nirudi kwenu dada zangu. Nilikuwa wapi pale?
Kwangu.
Kwako.
Hapa.
Labda nikiongezea tu kwa ambayo huyo dada yetu ameongelea ya muhimu sana. Umesikia akisema kwamba mtoto msichana anapoenda shuleni huwa hazungushwi zungushwi hivi, na yeye anasaidia kwa mawazo, sio mtu wa kuambiwa tu fanya hii na nafanya, fanya hii na nafanya. Hiyo naona kwamba ni muhimu sana. Wasichana ndio nuru ya hii dunia.
Ndio.
Tunapong'aa dunia inang'aa, tunapopendeza dunia inapendeza.
Inang'aa. Naam.
Na labda pia nikiongezea kwamba kitu inaitwa domestic violence, sijui kwa Kiswahili inaitwaje.
Na endelea, tuendelee hata kwa Kijaluo ukitaka.
Domestic violence inafanyika sana sana kwa sababu ya hiyo imbalance. Mtu anaona amesoma sana, ana pesa, lazima we ambaye hujasoma ufanye anavyotaka ndio mpatane. Usipoweza kufanya hivyo inakuwa ni ngumi na kichapo na nini na nini. Lakini unapata watu wanaposoma wanaweza kuelewana, wanaongelea mambo ya muhimu, sio mambo na kuchapana, kupigana, kufanya nini na nini. Kwa hivyo naomba sio serikali tu but wamama kama vile huyo dada yetu ameongelea, tupeleke watoto shuleni, sio tu ili watupatie pesa zao, but wao pia wajivunie maisha yao, wakuwe wanaishi wakifurahia. Akikutumia pesa sawa, asipokutumia pesa sawa, lakini awe anaishi maisha ambayo anafurahia. Sio mambo na kunyenyekea sana ndio unachapwa unafanywa nini. Hiyo si vizuri.
Teresa, nikishikanisha hiyo hoja yake, nikuulize kuhusiana na kuna wasichana ambao wamesoma kiasi kwamba eti kwamba ndoa pia inavurugika because of masomo.
Hiyo si vizuri.
Ni kweli hiyo kauli kwamba eti hata sasa hata kupata wanaume tena inakuwa ni shida?
Kupata mwanaume sio shida.
Ndio.
Mimi najua kuwa msichana akisoma mpaka akamaliza na anaweza kujitegemea, anaweza kujitegemea na anaweza hata kulisha hata watoto wake.
Ndio. Yes.
Hiyo ni hata mimi venye naiona inakupea upper hand kupata mwanaume pia.
Yes.
But sasa venye society imeiweka ni kuwa ati msichana akisoma mpaka atakafanya PhD ati mwanaume anaogopa. Hiyo ndio kwa sababu tunajaribu kuambia pia wanaume, someni, kuweni na hiyo power ili if you're facing an empowered girl, the man is also empowered.
Eh?
Unaona, yeah, so wanaume pia wanafaa kuwa wanafanya bidii.
That's a challenge to men.
Juu saa hizi unaweza pata ati msichana anafanya bidii na saa zingine mwanaume hafanyi bidii, analala tu kwa nyumba. Sasa how do you expect to No, no.
Anaanza kwa nyuma. That's a good one.
And you know, culturally, what wanasemanga, mwanaume is the head of the house.
Yes. Yeah.
So if you're the head of the house, display that wewe ndio the head of the house by also working hard as the lady is working hard. Yeah.
Nani? Susan. Susan, uko na PhD sasa hivi. Pale Pokot nani anaweza kuja pale kwenu kuleta posa?
Inakuwa pia na changamoto kwa sababu kwa sababu ya kukandamizwa kwa mtoto wa kike kwa muda mrefu, inakuwa watoto wa kivulana inakuwa ni kama ni threat. Sasa unaona, sasa mimi hata nitafika aje, hata huyu nitamsalimia vipi, atanisalimia vipi, unaona? So pia kuna ile kiwango ambapo jamii imeweka watu wale wamesoma ya kwamba si rahisi kuwafikia na si sawa. Sasa inafanya pia inakuwa ni kama si kitu yenye inakuwa attractive kuenda kusoma sana, kwa sababu ukisoma watu hawataki kukaribia na wanakuogopesha, wanakuogopea. Lakini si hivyo, kwa sababu hatubadiliki. Wakati unasoma mpaka PhD unakuwa inakuhumble, unaona, unakuja uko tu sawa, ni masomo tu imeongezeka, lakini wewe ni mtu tu wa kawaida.
Wa kawaida, si ndio?
Ehe, na hakuna kitu tofauti, hakuna
Kwa hivyo hauna madharau kwamba sasa mimi nina PhD sijui nini.
Hakuna.
madharau.
Unanyenyekea kama mwanamke, ukiwa jikoni wewe uko jikoni.
Uko sawa, ikifika jikoni uko sawa, unapika kila kitu kiko sawa, hakuna shida.
Ndio.
Ndio.
Na unaweza ukapata ukachumbishwa ama ukaolewa na mtu ambaye hakwenda shule kabisa sasa hivi.
Ai. Yani
Hiyo umekataa.
haiwezi, haitaweza kwa sababu itakuwa ngumu.
Kwa nini?
Unajua shida inaweza kuwa hata si mimi. Shida inaweza kuwa ni vile huyo mwenye hajasoma ananiangalia mimi. Itafika mahali anasema oh, basi hivi ni mapenzi, lakini ikifika hiyo wakati sasa tumeishi, Ataanza kusema huyu ananidharau kwa sababu hajasoma.
Sasa aha.
Iko dharau kwa sababu sasa inakuwa ni ile ni shida ni yake, wakati hata mimi mwenyewe sioni kama kuna shida. So mimi sitakubali kwenda hivyo. Ehe.
Asante sana, muda umetupa kisogo, nimebakisha kama sekunde 100 hivi ndipo nimalize. Kwa hivyo ningependa uchukue sekunde 10, 10, 10 na mshingo 10 kila mtu tafadhali. Naam.
Asante sana. Ningeweza kusema kwamba ndio wasichana wasome wafike kiwango kinachotakikana ni jukumu la kila mtu. Ni jukumu la serikali, ni jukumu la wazazi, ni jukumu la walimu, ni jukumu la kila kitu kusupport kila mtu kusupport hao wasichana, ingawaje wako na changamoto zao, tuwasupport wote.
Asante, sekunde 10 zimeisha. Asante, sekunde 10.
Okay, nataka kusema kwamba ukitaka pia kusoma inachukua lazima uwe na malengo yako kibinafsi, na pia familia yako iwe na malengo ya kukusupport, na pia society pia ikuwe inakuback up, inakusupport. Ya, sasa wewe mwenyewe ukuwe na ile msukumo, yes, ya kukupeleka mbele, kwa sababu wewe mwenyewe utaona ya kwamba hii itanifaidisha na nikishasoma.
Naam. Sekunde 10 zimeisha, asante.
Yes, ndio.
Naam.
Okay, asante. Kenye naweza ambia government ni kuwa wa implement the existing policies, that is the re-entry policy, the mentorship policy and adolescent sexual reproductive health and right policy.
Ndio.
Hiyo itawasaidia wasichana wakuwe shuleni na wamalize shule vizuri.
Mwalimu Mshingo, tupe kibwagizo chako leo dada, alafu tufunge kabisa twende.
Mie siku zote mimi husema mwana siku zote utazama kisogo cha ninaye. Mzazi ana jukumu kubwa la kumfanya mtoto wa kike asome. Kwa hivyo akiamua mtoto wa kike asome, atasoma. Akiamua asisome tena, uamuzi ni wake, lakini tushirikiane sote bega kwa bega tuweze kumsomesha mtoto wa kike.
Asante.
Mzazi na jukumu.
Asante sana Mwalimu Jacqueline Mshingo hapo, ambaye huwa anatoa ushauri na saha sana kwa watoto wa kike. Na hii leo basi kipindi kimefanikishwa kwa ushirikiano mkubwa sana na ndugu Christopher Wanga akiwa katika maandishi ya graphics. Upande wa sauti tumekuwa naye Onesmus Wambua, msanifu wa picha za moja kwa moja amekuwepo ndugu Eddie Odede. Kamera wamekuwepo Nick Lusuli, Austin Odhiambo, upeperushaji wa matangazo ama transmission tumekuwa naye Anthony Inoti. Mtayarishi wa kipindi ni Benry Ringos. Mwelekezi wangu amekuwa Jacob Oyugi. Upande wa AutoCue tumekuwa naye msichana mdogo Sarah Joy. Library tumekuwa naye Sheila Kiptum. Library inaitwa maktaba kwa Kiswahili. Mhariri mkuu wa matangazo katika Standard Group ni Peter Opondo na Ochieng Rapuro ni mhariri mkuu wa chumba cha habari The Standard Group PLC. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno ambaye ni nahodha wa kipindi. Hadi juma lijalo, kwa heri.
This is KTN News.